Bondia Floyd Mayweather ametangaza mpango wake wa kustaafu ngumi kabisa moja kwa moja mwishoni mwa mwaka huu ikiwa atapigana katika mapambano matatu ya ngumi ambayo yanaweza kumuingizia angalau paundi milioni 168. Mayweather hajapanda ulingoni tangu aongeze rekodi yake ya kutoshindwa hadi mapambano 50 kwa kumshinda Conor McGregor mwaka 2017. Bondia huyo ambaye ana umri wa miaka 45 amekuwa akishiriki katika mapambano ya maonyesho tangu alipostaafu, lakini sasa amesema kuwa angependa kurejea ulingoni kama professional. Hata hivyo, bondia huyo wa Marekani amesema atakubali si chini ya paundi milioni 168 kwa ajili ya kustaafu ngumi moja kwa moja. Akizungumza na Fight Hyper, Mayweather amesema, nimepata mapambano mengine matatu mwaka huu. Linaweza kuwa pambano moja na mapambano mawili yakawa ya maonesho. Bondia huyo ambaye kwa sasa bado anaendelea kupigana mapambano ya maonesho alitundika gafu zake rasmi mwaka 2017 baada ya kumchapa nyota wa UFC McGregor. Na sasa imefichuka Mayweather ana mapambano mengine matatu yanayokaribia hivi karibuni. Moja ya hayo ni la nyota wa MMA Mikuru Asakura. Lakini pia imefichuka kuwa Mayweather anajadili uwezekano wa kurudiana na McGregor. Ushindi huo wa Mayweather dhidi ya mtukutu huyo lilifikisha rekodi yake ya kushinda mapambano 50 na hakuna alilopoteza wala sare. Haijulikani iwapo marudiano kati ya wawili hao litakuwa pambano lingine la maonyesho, iwapo Mayweather atapigana pambano hilo na kulifanya kuwa professional. Kutokana na pambano lao la awali, Mayweather aliripotiwa kunyakua kitita cha dola milioni 280 huku McGregor akichukua dola milioni 130. Pambano hilo lilikuwa la kwanza na la kipekee la ndondi kwa McGregor na hajapigana tangu kuvunjika kwake mguu. Nini mtazamo wako juu ya taarifa hii ya Floyd Mayweather ambaye anasema kwamba atakubali si chini ya paundi milioni 168 kwa ajili ya kustaafu, na fedha hizo anasemekana kuzipata iwapo atashiriki katika mapambano yake matatu ya mwisho ambayo atamuingizia takriban kiasi hicho cha fedha, pambano moja kama professional na mapambano mawili ya maonyesho. Nini mtazamo wako juu ya hilo? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.